Siku ya Dunia, Chuo Kikuu cha MKU kwa ushirikiano na washikadau husika ikiwemo Wizara ya Misitu kimeadhimisha siku hii kwa upanzi wa miti katika mto Chania. Mwasisi wa Chuo Kikuu cha Mount Kenya Profesa Simon Gicharu, naibu chansela Deogratius Jaganyi na afisa msaidizi wa shirika la kuhifadhi misitu katika idara ya misitu James Mwang'ombe na ni miongoni kumradhi kwa waliohudhuria hafla hii muhimu. Profesa Simon Gicharu amesema kwamba siku ya leo ni ya kufana kwani taifa lina azimio la kufikisha 10% ya misitu ili kufikia ruwaza ya mwaka wa 2030.
Tupate maji sasa. Anaponyunyizia maji, tumpigie makofi mazuri tafadhali hapo nyunyizia maji ili kuhakikisha kuwa tunapata mazingira bora, mazingira ambayo yanazingatia rutuba njema. Thank you so much. Tumpigie makofi mazuri tafadhali, tumpigie makofi mazuri tafadhali. And the exercise has been good. The exercise has been fair.
I am here today to be with you in this tree planting day. Indeed, it's a great day for me. Since I bought this property about in the year 2006, I have never been here. This is my first time. So it is good. And we are going to make efforts and support to ensure that this place looks green. And I want to thank each one of you for taking this initiative to make Kenya green. Of course, I know there is a target that the country would want to ensure that the trees are planted. Is it about 5%? 10%. 10%. And therefore, when you plant one tree, you are being counted among the people who are making efforts to ensure that our country, afforestation is at 10%. We are going to make our efforts, and with the support of the Kenya Forest Service, we are going to work together in ensuring that this place is green. Asante sana.